Gavana wa Taita Taveta Granton Samboja hii leo amehojiwa na maafisa idara ya upelelezi hapa jijini Nairobi kuhusiana na mzozo kati ya wakulima na wafugaji katika kaunti hiyo. Samboja amehojiwa pamoja na viongozi wengine wa kisiasa kama anavyotuarifu sasa Hassan Mugambi.
Baada ya saa 3 mbele ya maafisa wa kitengo cha kupeleleza uhalifu katika makao makuu ya idara ya upelelezi, Gavana Samboja aliondoka akiandamana na maafisa wa kaunti hiyo na kubainisha aliyoulizwa.
I was asked quite a number of questions and of course I've given the answers. Sasa hiyo tunaachia wao waendelee na uchunguzi, but it's everything to do with mambo ya ngamia na mambo ya security.
Samboja aliyekwepa maswali zaidi kutoka kwa wanahabari ametoa wito kwa viongozi kuhakikisha wanaafikia maridhiano miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo.
Said as leadership, it is our responsibility to maintain law and order. And the same we have to preach to our people kwamba tunatakana tuishi kwa amani na upendo. God bless you.
Wengine waliofika mbele ya idara hiyo ya upelelezi ni pamoja na seneta wa Taita Taveta Johnes Mwaruma, mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Lydia Haika na mbunge wa Mwatate Andrew Mwadime. Katika kipindi cha miezi 2 iliyopita, mtu mmoja ameuawa huku zaidi ya ngamia 50 wakiuawa kwa kukatwa katwa katika kile kimetajwa kuwa shambulizi la kulipiza kisasi. Taarifa za kijasusi zikiarifu idara ya upelelezi kuwa huenda mgogoro huo umesababishwa na cheche za maneno yenye uchochezi kutoka kwa wanasiasa katika eneo hilo. Huku viongozi hao wakiwa tayari wamewasilisha taarifa na maafisa wanaopeleleza swala hilo, idara ya upelelezi inashikilia kwamba itachukua hatua kali kwa kiongozi yoyote atakayepatikana kuwachochea wananchi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.